Hujambo na karibu mtazamaji katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tunaanza kupekulia Kurasa kwa hili. Mvua zilizonyesha leo katika jiji la Dar es Salaam zimesababisha baadhi ya barabara kujaa maji na kushindwa kupitika katika hali ya kawaida, huku magari yakizima katikati ya barabara, ambapo katika barabara ya Umoja wa Mataifa kuelekea hospitali ya Taifa ya Muhimbili hali ilikuwa ni mbaya zaidi kutokana na kuwepo kwa foleni kubwa ya magari. Kurasa imeshuhudia baadhi ya magari yakishindwa kupita barabara hiyo na kuamua kugeuza kutokana na maji yaliyotuama katikati ya barabara, huku wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliongea na Kurasa wakisema serikali ina wajibu wa kuchukua hatua za kuikarabati kutokana na tatizo la kutuama maji kujirudiarudia kila mvua zinaponyesha.
Waweze kuiangalia kwa umakini hiyo njia, kwa sababu ni hatari kwa kweli, kwa sababu viongozi wengi wanapita kwenye hiyo njia, wanafunzi wanapita, mbaya zaidi wagonjwa wanakwenda hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo serikali isipokuwa makini na hili jambo, kwa kweli ni hatari, inasikitisha.
Mimi naishauri serikali ije kuangalia maeneo haya kwa ajili watu wanavyohangaika, kwa mfano magari nini yanashindwa hata kupita, kuna mengine baadhi ya magari yanageuza, kwa hiyo yanakuwepo yanapitisha ruti.
Maana tunapata shida hata kwenda masokoni wapi.
Tuendelee na Kurasa. Mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Said Kubenea ameahidi kutoa shilingi milioni 10 kutoka katika mfuko wa jimbo kwa kikundi cha kuweka na kukopa kinachofahamika kwa jina la akina mama walea pekee AWAPE kwa lengo la kukuza mtaji wa kikundi hicho. Akizungumza na wanachama wa kikundi hicho kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Kubenea amewataka wakina mama hao kutambua kwamba uaminifu wa marejesho ya mikopo inayotoka katika mfuko wa fedha wa kikundi hicho ndiyo njia pekee itakachokiwezesha kukua na kupiga hatua zaidi tofauti na kilivyo sasa.
Wote wote kwa ujumla wenu mshikamane, muwe ndugu moja, muwe familia moja, ndipo mtafanikiwa hichi kitu chenu. Msitengeneze urafiki wa kukopeshana tu hapa hapa, hamtafanikiwa. Tengenezeni urafiki wa sakosi yenu. Mmoja wenu anaumwa, nyote mnaenda kumuona. Mmoja wenu ana msiba, ninyi ndio mnaendesha huo msiba hapo kwenye huo mtaa. Mmoja wenu ana msiba kule, mwanachama mwenzetu ana msiba, nyote ninyi ndio mtakaopika, ninyi ndio mtakaogawa chakula, ninyi ndio mtasimamia msiba. Mkifanya hivyo, mtu atashawishika kujiunga na SACCOS hii.
Ndugu mgeni rasmi, hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Katika kutekeleza majukumu yake, AWAPE imekumbana na changamoto zifuatazo. Moja, mtaji mdogo wa fedha wa kukopeshana wanachama wake. Mbili, kushindwa kupelekwa mafunzo wanachama wake na viongozi. Tatu, AWAPE imeshindwa kuendeleza shamba walilolinunua.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya shilingi milioni 70 zimetengwa kwa ajili ya ukarabati soko la Mabibo ambalo kwa sasa linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa maji safi na salama pamoja na kuwa na miundombinu chakavu. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mabibo wakati akizungumza na Kurasa kuhusu hatua zinazochukuliwa na serikali za ukarabati soko hilo ambalo ukarabati wake unatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Kama ODC chini ya diwani wetu tumejaribu kuzungumza kutafuta wafadhili ili kuweza kuongeza ile nguvu ya ile hela ambayo imetengwa na manispaa. Ushauri wangu kwa wafanyabiashara na viongozi wengine wahamasike kuona hili ndio soko letu la Mabibo ili waweze kuja kusaidia kuwekeza nguvu zao, lakini pia kuongeza fedha kwa ajili ya kuliboresha ili hatimaye liwe katika soko.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.